Tuna roll. Alright, wacha kata kidogo nitoe hii. Nirusha wapi? Saidia yako tishu. Mtu kama George. Sema akili ndio mingi. Huyu ni George amesimama, huyu hatembei. All right, ladies and gentlemen, welcome so much to This is Too Personal with 2mbili. Leo tuko na mgeni mashuhuri sana, mgeni ngangari, mgeni shupavu. Yaani mambo yamekuwa yakifanyika sana. But kabla tujamwalika, I would love to tell you we are shooting live from Mint Glint Studios here at Hazina Trade Center, Meza 92. We are the best for quality camera video shoots, quality photography, live streaming, events coverage, and also hiring of camera equipments. Anything production, Mint Glint. Umesikia hiyo?
Umesikia hiyo?
So, ladies and gentlemen, my guest today is an amazing, beautiful lady. She calls herself Lynn the Brand. She's a digital strategist. Yani, mi nitakuachia tu ujiintroduce hizo vitu zako. Juu ni mob. And I've had a taste of all of them. Yeah. Lynn, karibu sana kwa Too Personal with 2mbili.
Asante sana.
Manze, this is too personal. So, usikuwe ni mtu wa kukachi.
I know. Na, usinicook sana.
Hebu size ya mkono yako.
Usinicook sana.
Hebu nione size ya mkono yako. Ah, yes, catch feelings.
Uko sure?
Karibu sana manze.
Asante, asante sana.
How are you feeling?
Good.
How have you been?
I've been good, but for some reason when I saw your phone call, I was like, hey.
Sijai kukuitia do, si ndio?
Hujainiitia do.
Mukuita tu, manze nimekuwa mahali.
Bas.
Manze kuna ifo manze bu nirushie. Manze hivyo ndo tuna survive mjini.
Sasa ndio na tu call ya 2mbili niko, hey, hey. But wacha nijikaze nishike. I hope you're good as well.
Always. As you can see, sura inamelemeta. I don't know kama mnaiona hivyo kwa kamenje. Juu hapa live na manze I'm glowing.
Yeah, so let me introduce myself. My name is Lynn the Brand, Africa's top publicist. I am a publicist. I'm a digital strategist. I am a brand manager as well.
Wow.
Yeah. And I have a PR and marketing agency. I have a company called Foley Agency. So we do PR and marketing.
Wow, amazing. That is so big. Lynn, you are so big.
Nashukuru.
Why did you add Lynn the Brand?
I'm humbled.
Because me, when I knew you, you were Lynn the Brand, but to some point you were not that really a brand the way you are now.
I added it because I believed in what I was working too hard towards. It's true, when you knew me, I was not a brand, but I was working towards becoming a brand.
Wow.
So lazima you speak it.
Manifesting.
Yes. So that's why I decided to call myself the brand.
Ni kama mimi vile naitwa 2mbili.
Hiyo 2mbili.
Manifesting to be one.
To be a 2mbili. You're manifesting to be a 2mbili.
Manze, yani ifike mahali sasa siwezi ona kundule, yani nyani aoni kundule, yani unaelewa.
Yeah, so I'm one person who really believes in what she does, and if I believe that I'm going to be big, then I think you should. Ni kama vile huwa tunaambiwa, if you want to own a car, then you have to start behaving like someone who wants to own a car. So hence the name.
Yeah, you walk with a fake key.
Yeah. Yeah, you walk with a
Fake khaki.
Yeah, so that's where the brand came in.
Wow.
Yeah.
And you've really, really represented so many brands. You've worked with so many brands. You've managed so many artists. Yeah.
And also I've seen you in so many, many events.
Yeah.
Yes, actually, we are coming there because manze, weekend has been long. Lynn was there representing Summertides.
Yeah.
That was crazy. That was crazy, though it was big.
Yeah, it was big. It was very big. I think it has been the growth of Summertides imekuwa ni kama kupanda stairs, like from nothing to pole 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 pole. So 2024 was big, but not as big as 2025.
We will come there.
Yeah.
Usitu, wacha tu iende kama Summertides.
Pole pole.
Iende kama Summertides.
Iende kama Summertides.
Pole pole, step by step.
Okay.
So I remember there was a time I wanted to do an interview with it was called Mzungu Mwitu. Ama the Reverend Dad. Eh?
Yes.
Why did he change that name to Mzungu Mwitu? Ama anagona zote mbili?
Anagona zote mbili because he's still a reverend, believe it or not. Yeah. But now when we were working towards kutengeneza his brand, we sat down and we were like, hiyo Reverend Dad kidogo haikukuwa ina, in our industry lazima ucome up na jina yenye ita click kwa vichwa za watu.
Na vitu unadu.
Exactly. So we sat down and we were thinking, hey, tubakishe ikiwa Reverend. Kwanza we decided, tulianza kuangalia which path we want to take in as far as his brand and the content that he was doing was concerned. And people really loved the fact that alikuwa anaongea Kiswahili yenye iko na accent ya Kilunje.
Okay, kawaida ya wazungu wote. I don't know why Luhya, white people wenye wanaishi Kenya wenye wanaweza ongea Kiswahili, wao huongea na accent ya Kiluhya.
Yeah. So now we just decided, tukatafuta tu majina tu za kushikanisha, and then we were like, mbona tusikucall like a fake mzungu, but now we look for a cool Swahili name. Vile sasa itastick kwa vichwa za watu because the Reverend Dad is too long. Yeah, so hapo sasa ndio tukacome up na hiyo Mlami Mwitu.
Mlami Mwitu.
Yeah.
You worked with him so many years.
Yeah. I've worked with him so many years.
But I no longer see you together.
No, we are still cool. We still work together, but saizi hakuji Nairobi as often as kitambo. You get? But anytime he's here, of course, kwa speed dial tu ni mimi nakuanga number one. So
Is in Eldoret ama UK?
Right now he's in Eldoret, but amekuwa tu UK juzi. So he travels a lot. Najua ushago kwao levels.
Ye huenda ocha.
Levels.
Ye huenda ocha.
Ocha yao na ocha yetu.
Ye huenda ocha Manchester.
Imagine. Yeah. So we are still very cool. We still work together, but on a couple of projects. Akikuja, when there's something that he's working on, then we are jumping on it.
Oh, before I ask a question from Mlami Mwitu, which other artists have you like managed?
Well, a lot. Yo, I don't even know where to start from. But when I was starting, I worked so much with gospel artists. I worked a lot in the gospel industry. So I have managed Jabidi. I've worked with Timeless.
Shoot Satan.
Shoot Satan. I have worked with Timeless Noel at some point. I worked with Guardian Angel. I've worked with Mercy Masika, Evelyn Wanjiru. I have worked with so many gospel artists back in the day. And then
Why do gospel artists usually choose secular managers?
Who is a secular manager?
Anachukua tu manager hajaokoka.
Ni kama nani? Kama nani, for example?
Endelea, endelea, alafu.
So yeah, so at some point I felt like I really needed to spread my wings because nilikuwa na feel ni kama nimejifungia kwa box fulani ya gospel only. And I felt like I really had a lot to offer outside the box yenye nilikuwa nimejifungia. So hapo ndo nili spread my wings and ventured into this other side as well. So currently I'm also managing MC Gogo. I am managing Kalondu Musimi, Wampasho.
Kalondu.
Yeah. So yeah, and apart from that, I also have artists from outside the country that I work closely with, like Pompi from Zambia. I have one called Kobisam from Ghana. Yeah.
Umekuwa international manzi.
International. Tu.
2mbili from Kenya. Sasa unajua ukienda ukiwa Zambia, tell them 2mbili from Kenya. Eh, manzi. Because I think I'm the only Kenyan stand-up comedian who has sold out a show, a stand-up comedy show in Zambia.
In Zambia?
Yeah.
Which year was that?
Mulungushi nini? Conference center. I did a sold out show there in Zambia.
Which year was this, 2mbili?
Is it 2019, 2020, 2018. 2018.
Eh, really?
Yeah. Enda uone hata the highlights ziko YouTube.
Unajua 2mbili, 2mbili, let me tell you something about you. Unajua unakuanga too funny 24/7. So me, I don't know whether you're telling the truth.
So let me tell you briefly what really happened. Kido from SPM used to be my PA. He used to be my PA. Kido, unaona saa nimo vile namtuma anakuja kukuchukua hapo chini, anakuja kuchukua maguest, anapigia guest, anabook. Now that was Kido for me. Unaona? So when I was doing an African tour ya stand up comedy, I went mi ndo nilipandisha Kido ndege yake ya kwanza.
Ya
Big shout out, sahii ako Stato, ako Boston sahii US, anapeana highlights za World Cup. We went with him to nini, to Zambia. Yeah. Amenibebea bag hapo, mi naenda kupiga show. And not that not just that.
Kido, Kido should actually know. We should actually hear this from Kido himself.
No, I think he has said so many times. Ni vile Kido afanyangi my interviews, but he has highlighted it.
Amesema wapi kama afanyi interview?
Ah.
Amesema wapi?
Ningempigia, ni vile sasa lazima nimpigie online. Sahi ni saa ngapi US? Eh? Sahi ni saa ngapi US walai?
2mbili, hii lazima Kido, hii lazima uclarify.
Ah, do you know Kido?
I don't trust 2mbili.
Then flight yake ya kurudi Kenya ilikuwa around 1 a.m. on a Saturday. So tumemaliza show Friday. So Kido thought ati flight yake ni kesho, which is true, ilikuwa kesho, but alidhani ni 1 p.m. So boys aka missing flight. Hapo tukaanza tena kupigia nani, Butita, cause that time SPM bado, but Kido used to do more of what you are doing now.
Which is?
Hizo ma yeah, like wewe unajua kwa established, yeye alikuwa anajaribu kujitumatuma. Yeah. Ako offline. Amezimiwa hotspot. I think mtu amemu hotspot hapo America.
Ai, ai, ai.
Ameenda mbali kidogo.
Kido Inafaa tu akue hapa ajitetee mwenyewe because I don't believe you, 2mbili.
So if you watch my highlights za show yangu ya Zambia, all those videos nikishuka airport, nikipanda ndege, the highlights from the show, hizo ni Kido alikuwa na record. Like he used to do, because that time I think we were so no, not really like right now, we were so tight with nani, with Butita. Hiyo ndo time tulikuwa nafanya the campus tour.
Campus tour.
Yeah, campus tour. So hiyo ndo time I think how I met Kido pia ni funny, cause tuliitiwa show fulani ya Safu, mi na Othuol Othuol. Na this is one of the hardest show ever I've ever done in my life, because it was all about kupanda kwenda kwa kila ofisi ya SAF, kwa hizo ma HQ zao. Unaenda kila ofisi, you perform, unamaliza kuperform hapa, unapanda lift tena juu, hivo hivo hivo. So it was crazy. Na hiyo show nilikuwa Yeah.
Na lazima uache wamecheka.
Na unawapea mpaka ma giveaway, nini nini. So you used to, unapata mtu ako busy hivi na lap yake, manze unafika unaanza kuperform, ana feel distracted. So anaweza hata kukucut short. Anakuambia, "Cheki, ni sawa tu, ishe ndio flow ingine next. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Nitaambia mdosi will perform. Enda next." Hey, it was crazy. So mtu alikuwa ametuorganize hii gig ni Betty, Miss Betty.
Githinji.
Eh, Githinji.
Oh.
Yeah. Ilikuwa ya SAF. That's when I met Kido. Yeah. So that time I was doing a lot of shows countrywide, out of the country, Rwanda, wapi wapi.
2mbili, hii story yako I don't, sijui iko aje, but
No, naweza kuachia tu sagodi tu wewe mwenyewe. Kido angeshika simu angekwambia. Yeah, angekwambia. Do you know Butita ashai mpaka sponsor a whole tour yangu ya Uganda?
Yeah, that one I can believe.
Sasa hii ingine ya Kido kuwa PA wangu, mbona huwezi amini? And we were just in the same circle.
Yeah, Butita I can believe. Ya Kido kidogo. I don't
Ni nini hauamini kwa history ya Kido?
I don't trust you. Kido kuwa mtu wako wa mkono.
Wewe unajua Kido alikuwa DJ?
DJ
Upcoming DJ.
DJ wa?
Eh? Eh. Kwani No.
Song za Kiislamu? Ama
Kido ni Mluya. Ah,
I don't even know what to tell you.
We kwani si Kido ni Mluya, kwao ni Bungoma.
But sasa alikuwa na DJ nini?
Si alikuwa na DJ kwa club fulani hapo Bungoma inaitwa The Boss High Court.
Oh.
Eh. Hii mmejua Kido juzi boys ameteseka.
Unajua this is a big international journalist, unamwongelea vitu za uongo hivi live on air, hewani.
No, si uongo. That is called growth. Where he is now is growth. A very positive growth. We basi umejua, we umejua Kido kasha make it, si ndio?
Starting from DJing. Starting from DJing.
Umejua Kido kasha make it.
Sijamjua akiwa DJ, hiyo part ya DJ Bungoma surely 2mbili.
I wish Kido angekuwa, I wish angekuwa, kwani sahii ni saa ngapi wa Amerika sahii? Eh?
Lazima clarify mwenyewe.
Ah, I wish angekuwa online. Huyu boys.
Kidogo unaona sasa shida ya kutokuwa Kenya, unaweza ekelewa vitu nyingi sana.
Sasa nani amezimia Kido? Nani amezimia Kido net sasa? Atakuja tu ku clarify maybe someday. Kido ametoka mbali, by the way. If we can talk of growth, even transitioning to sports lately imemfungulia pia opportunities most sana.
True. I agree. And he's good at what he does.
Yeah, Kido is a go-getter. If he wants it, he'll get it.
Yeah.
Kido akisema anataka mama leo. Yeah? Leo by saa 9:30 jioni. Ako nayo. Anyway, back to Lynn the Brand. Ah, mazee nimechoma hapo bana, lakini it's just the truth. Kido is a very humble guy, manze.
I agree with you.
Siku hizi nikiangalia ara, I think hiyo story, go watch our celebrate episode na yeye wakati alinunua hii Nissan Note yake.
100%.
We talked about it, the way he used to carry my bag to the airport, to gigs. Naget? Yeah. Ndio uone. Mimi nimekuwa brand kubwa from kitambo, siku hizi nimetulia tu. So hata nikikwambia kitu huwezi amini. Yeah?
No, it's not about the brand kukua kubwa.
Sasa nikikwambia nani alikuwanga
Ni vile we 2mbili wewe. You know you're such a joker.
No, I'm not a joker. This is just my personality.
Unakuanga joker sana. Mi sasa hata sijuangi whether you're serious or you're joking. It's hard to tell.
Aya.
It's hard to tell.
Aya.
So that's why lazima story zingine nisikie from the other party ndio niamini.
Aya.
Because kusikiza tu from 2mbili, I'm not so sure.
Hiyo takuachia tu kidogo. Si uko namba yake?
Niko na namba yake.
Akirudi online muambie mwanzie 2mbili amesema hivi na hivi. Atakwambia.
Nitamuuliza.
So secular ukasema una work na Gogo. Gogo ni wa secular?
No, secular at some point, nani Gogo? Gogo is a creative.
No, meta.
Acha tuiweke hivyo. So he's a creative. Kalondu as well is a creative. But I've also worked with Pozze. Yeah, so currently I think in terms of managing acts and managing talent, I'm working with Gogo, I'm working with Kalondu, there's Mlami Mutu as well. So also with the nature of my work pia, kuna kitu inaitwa tamaa. So the minute you want to do a lot of things ukiwa mtu mmoja, ama you want to manage a lot of people, kuna mmoja mwenye ataumia.
Atago.
You get? So I try so hard to not to overdo it ama not to have so many people that I'm managing, 'cause 2mbili atafeel wewe unapatia,
Una rely sana kwa huyu.
una rely sana.
Juu yako relevant at that time.
Exactly. So na and I'm one person mwenye hutaka projects zangu zote zikwe, zote ziko at par. If all of them are being successful, all of them, hakuna mtu ana complain anasema, "Ah, huyu ameniachilia because of huyu." So in terms of management, au like I'm managing a few people, because also management, hey, ni ngumu, wasanii wanakusumbua we, si rahisi.
Si rahisi. All right. So how was it working with Pozze? 'Cause Pozze naye ni top artist. Mi natambua Pozze sana manze.
Yeah. Sana.
Ah, the rest mi ukuwaga nimeweka huku chini.
Nimeona hapa hata playlist tu hapa nimeona, nimeingia hapa nimepata tu playlist zako hapa ni Pozze.
By the way, umeingia hapo mpata nini yangu ikicheza Pozze. Pozze hata atoe ngoma manze kwenye anafanya tu hivi mdomo na hakuna sauti manze. Listen.
Wewe ni fan, die hard.
I'm a die hard fan wa Pozze manze, ile mbaya.
Die hard.
Like he's real, that's what I love about him.
But Pozze is real, number one, and he's very talented.
Ni performer.
Honestly speaking, he's very talented.
Yeah, so working with him ilikuwa poa sana. I think watu huona the Pozze mwenye ako online, maybe wana assume he's very arrogant, he's very rude. You can bear me witness, 2mbili.
Pozze, one thing about Pozze, kitu wase wajui, Pozze just likes his own company.
Yeah.
When you are driving with him in his car, he just listens to himself.
True.
Manzi. Pozze anaweza jisikiza from asubuhi mpaka asubuhi.
True. Hata studio.
Yes. So that's just him. Most of the time utapata Pozze anapenda kukaa peke yake.
True.
Atatulia kwa gari yake mahali kwa parking haiko busy na ako na biashara hapo. Hata kama ameenda amepark pale KCA, ako tu solo, yeye ana mind busy yake. Aenda park pale kwa Pozze Liquor from a distance azoom tu wase vile wanachangamkia liquor zake.
But when he's Pia when he's with people, he's a very kind soul.
Ndio. Haongeangi sana pia.
Haongei sana, but he's a very kind soul. Like you see the way you can say mtu anaweza mjudge from online aseme huyu msanii ako na ustar.
Yeah.
Aki ni msee mpoa sana actually.
Wanamuita bad boy, is not even a amujaona like Pozze just gives you what you want to see.
Yeah, true.
But yeah,
He has actually mastered that art.
Yeah. So flowers to Pozze manze, kwanza PM inatumaliza mbaya sana. The new song featuring Otile Brown is a big song manze. I listen to that song almost 10 times a day.
Nimeipata hapa. Mi ni witness. In fact Pozze anafaa kugawie, Pozze ugawie 2mbili hapo kwa royalties, hapo revenues ni za 2mbili.
Most of his revenues, by the way, ni za 2mbili.
Nimeipata hapa ikicheza.
Ah, so when you were managing Mlami Mwitu, there was a very, very big question. Like you people used to hang out together. Mulikuwa mnashinda pamoja sana. Kulikuwa na speculations you people were dating. Ama ni mimi nilispeculate?
Ui, that's funny. Ni wewe ulispeculate.
No, as in hujaipatana na hiyo. Dem ya Mlami Mwitu anaitwa Lynn the Brand.
2mbili umekaa tu hapa ukaamua kucome up na stories ukasema ni people, ni watu ndo walikuwa na speculate.
I can even Google nikusomee. Ni Google is Mlami Mwitu dating Lynn the Brand? Yeah.
Ehe.
Walai, hebu tuambie hiyo story juu kuna circle fulani mi nilikuwa manze nikasikia reba nikasema ah, ni vile tu siwezi interview Lynn saa hii manze.
No, but no, like I mean, maybe because, and I don't know why as humans we are like that. Ni sahii tukionekana sahii na work na 2mbili, for example, and you see there's no way you can work with someone na usionekane na huyo mtu. You get, I mean, imagine you wanna run everything ya in as far as brand ya huyo mtu is concerned. Ni wewe unambukia interviews, for example.
Yeah.
Si interviews ni ulikuwa unaongea na mimi direct.
Yeah.
So ni wewe unambukia interviews, ni wewe unafaa kuplan na interviewer what should go on air, what should not go on air. Ni wewe unafaa sasa utakosaje kuonekana na huyo mtu? Like I mean, it's hard. But kuna kwanga tu na hizo, like I think as human beings we've been structured in a way ya kuthink that sai 2mbili akionekana na Lynn sana, they are dating.
Nanzi.
Like by default tu watu wana date. But not to be very honest, never. We've never dated. Mlami Mwitu is a good, good friend of mine, a good client. Hatujawahi.
Hamkufikiria hata mjaribu, manze nikaa tunaingiana.
Hatukuwahi fika.
Tunaingiana sawa na.
Aki 2mbili. Hatukufikiria hata tujaribu.
Ulijuaje afikiri? Na yeye alijuaje ufikiri?
Si sometimes mtu akiwa anafikiria, si you can tell. Ama kuna kwanga unaweza kosa kusema, but kuna tu moves maybe ana make kama nini, unaweza jijazia.
Ana make two moves kidogo.
But sasa in our case hakukuwa na such things. It was strictly work, strictly professional. Very good friends, a very good client, very good workmates. That was it.
But you were dating someone in the industry, huh?
No, I've never dated anyone in the industry.
In that industry yenye yako.
Gani?
Ya huyo mtu una date.
Mgani? Wewe 2mbili naona unataka tu unikuka hapa. Ndio uende uweke pale kale ka clickbait. Ka top publicist Lynn the Brand.
No, I don't work with the clickbait.
Lynn the Brand.
No, I'm saying the person you are dating, umesema hujai date mtu wako kwa hii industry, si ndio? But you are dating someone In that industry that they are, right?
Which industry are they?
See, the one that he's working in.
Hey!
Ama
Which industry?
See that industry. Ama kwani are you dating a jobless guy? Eh?
So first of all, who has told you I'm dating? Let's start from there.
Nikiangalia kwa kalenda una date.
Kwa kalenda gani?
Nikiangalia kwa kalenda una date.
Kwa kalenda gani?
Kalenda tu ya 2020.
Ni kalenda gani hii unaangalia?
Kalenda ya 2026.
Inakwambia vitu zenye hata mi mwenyewe sijui.
Are you dating? Are you seeing someone? Apart from me, are you seeing someone?
I'm seeing my viewers.
You are not seeing them, they are the ones seeing you.
Yeah, see, I'll be seeing them when I'll be watching this video. I'll be seeing their comments.
So Lynn, are you dating?
Hey, hata kama ni toopersonalWith2mbili. 2mbili, unajua if there's one person mwenye amework so hard separate maneno yake ya personal na mambo yake ya job, hata wewe unajua it's me.
You are one of them. That's why you see mimi nimetumwa na mashabiki. Hemu muulize kwa maana kidogo anaweza kuwa ndio mtu ambaye Mungu alinitumia, ila ni kama sijai make move.
Wewe ambia mashabiki wa focus na Lynn the Brand, the brand side. Hii side ingine ya personal waiache tu hivyo hivyo.
So tuseme Lynn ana mtu.
Waiache tu hivyo hivyo vile iko.
So guys, Lynn is dating, hayuko soko.
Sijasema kitu. Why are you saying it for me?
No, because I can read it.
Where?
I can read it from their eyes.
Where?
Yeah?
Mi sijasema kitu yoyote.
Una mapenzi. Ana macho ya, yeah.
Sa wewe unajua kuangalia macho ya mapenzi.
Yeah, I can tell if someone is in a relationship.
Me, I have said watu wajue tu Lynn the Brand, the brand side of it, Africa's top publicist, Foley Agency, that's it.
But DM wana slide sana.
Hii side ingine ya personal ibaki tu hivyo.
ToopersonalWith2mbili.
Ibaki tu hivyo.
So wana slide.
Mi napenda amani. Eh?
So guys, anaitwa Amani.
Mi napenda peace.
Oh.
So you see, watu wakianza kujua hii side ingine ya personal tena chaos. Sasa wacha watu wajue tu side ya brand.
Utawa disappoint.
Aje?
Watafeel vibaya now that they can't get you. Like watakuwa disappointed.
No. Not really. Si ati watakuwa disappointed.
So watafeel vibaya. Eh? Eh?
Yenye hii ni too personal kweli.
Ama anyway, wacha to move on swiftly. You were in South Africa, you got some awards. What was happening in South Africa?
Yeah, so I was saying, other than going for the award, I also intentionally went there to network, went there to do like a whole media tour. I did a couple of interviews. And like I said, my goal is to become a very big international publicist. I don't just want to be a Kenyan publicist. I want to be an international publicist.
International.
The same Kenya ukikuja ulize publicist utaambiwa Lynn the Brand. Nataka pia huko SA, Zambia, UK, US, wapi ikue Lynn the Brand imefika kwa ground as well. Yeah, so those two reasons ndio zilinipeleka South Africa. One, for the award, to receive the award, and two, to network and knock on so many international doors, which was very successful.
Yeah, man. So also in SA pale tuliona inaitwa, it's the KBC of South Africa.
Yeah. South African Broadcasting Corporation. So I actually have a show there.
Wow.
I have a show there. Under SABC, there's a channel called Channel Africa. So, because SABC has like a lot of channels under it. Kama vile KBC yetu iko, kama Royal Media yetu vile iko na stations mob. So their biggest station is Channel Africa.
Wow.
And on Channel Africa, I have a show. I have a segment on one of their biggest shows there as their International correspondent now from Kenya, joining in as a PR, nikiongelesha watu mambo ya tu expertise za PR, branding, how you should package yourself as a brand and all of those things. So this show usually happens on Sundays from 12:20 our time PM, 11:20 AM their time. Yeah.
Wow. So I know you have represented so many events, but there's one that stood out this time. It's called Summertides. Summertides.
Zangu zote huwa zina stand out.
Ndo nasema ile sasa controversial sasa, ile sasa ndio hii sasa, hii imechoma hii. Oh. First of all, tell us who are you and with the Summertides, and how did you get yourself representing Summertides?
Okay, so at Summertides, I'm the head of PR, communications and marketing. Summertides is under a company called Airbit. So Airbit is an events company that does a lot of companies, I mean, a lot of events, not just Summertides. So Airbit is the one that did Chris Martin, Christopher Martin live in Kenya. And how I found myself working with Summertides is because I started with Cranium live in Kenya. So that was an event which was under Airbit. So Airbit did Cranium, Airbit did Chris Martin, Airbit did a couple of events, and then now Summertides is under Airbit. So now I am the head of PR, communications and marketing wa Airbit. So anytime Airbit inafanya an event, by default nakuwa head of PR wa that event.
Or that event.
Yeah. So that's how I found myself now working with Summertide, since it's under Airbit.
Oh, nice.
Yeah.
So, what can you say about Summertides? What like did you guys achieve your expectations?
Yeah, for sure we did. For sure we did. Tulikula bash. It was one, for sure it was one of the biggest events this year, you can attest.
So far.
Yeah, so far. One of, I think we are heavy on creating employment, like to make sure, like, because now Summertides does not only target Kenya or Kenyans. So our goal is to make sure we bring people from outside the country as well. During summer, watu pia wako nchi zingine wako wanajua this is the festival that we should go to. See the way people know ikifika time fulani we have to go to Afro Nation. So that's what you're trying to do with Summertides. Get. So I feel we achieved our goals, ama the goals zenye tulikuwa tumeweka. Yeah.
Oh. So nyi mnafeelaje mkisikia wasee wanabongea Summertides, this, for example, someone like Mosiria has said that Summertides should be banned. What's your take on that? What can you tell Mr. Mosiria? Yeah?
Well, I don't know why it should, why.
Amesema ni uchungu sana kuona wanawake wanatembea bila suruali kule Summertide. Ni uchungu sana. Summertide should be banned.
Hey, well.
Joke of the day.
Joke of the day ni?
Yeah, hiyo ya Mosiria that Summertide should be banned. What's your take on that?
Well, I don't know. Bado sielewi why it should be banned. Maybe unless I expound further.
Like for point ya Mosiria naona that this thing inaharibu wasee, it like it's like creating something like a Gomorrah and Sodom thing.
But 2mbili, the same Summertides, they may create employment for so many people. So many. I can't even start by Hata siwezi kuambia the number
Averagely, like maybe how many people did you guys feel like you employed?
I so many. I can't put a figure on it, to be honest. Because tukianza kwa food vendors, tuende kwa vendors wenye si wa food, like the clothes, sunglasses. I even saw videos of I came across videos of boda boda guys. They were so happy. They were saying vile, "Hey, the last 3 days, hey, tujawahi tengeneza pesa vile tumetengeneza." You get those are boda guys, hotels, Airbnbs, nini, flights, ndege, SGR, I don't, mabasi hizo zote,
Petrol stations, watu
hey, watu wana fuel, wenye wana drive gari zao, petrol stations, ma security personnel wenye walikuwa kwa ground, medics, like, I mean, the same Same summer
Wezi. Watu waliibiwa ibiwa pia.
wezi hapana.
Ili create job kwa wezi. Wase waliibiwa ibiwa by the way.
Awezi, hapana.
No, it create hiyo hatuwezi assume. Stealing is also a nini, ime create mpaka hiyo opportunity. Wase waliibiwa, wase waliibiwa.
But unajua kuibiwa, 2mbili, hakuna mahali watu waibiangwi. Wewe hujawahi ibiwa?
Yeah, so nasema ili create jobs.
Wewe hujawahi ibiwa?
At least kuna mse aliibiwa, i create job hata kwa mse hata anauza. Unaibiwa simu inaenda tena unanunua ingine. So it created a lot of jobs. Ama
Wachana na ya kuiba, tutoe kuiba, tufocus na hizi zingine. Yeah, so the same same Summertides, imagine it has created jobs for so many people, so many people. And mimi nimecome across, it's funny because maybe vita iko side moja, but also like nimecome across so many content za, yani nilikuwa na scroll na come across content ya msichana fulani hapo alikuwa anauza sanis, amefurahi vile ametengeneza do. Una come across content ya watu wa boda, una come across content ya kwa the same same social media. So ukiban something like that, then hiyo group yote ya hawa watu wote nimecreatia employment, umeikill tu employment hivyo, eh.
Ina karash. Some residents wa Malindi pia wameleta ngori, wamedai event pia ibaniwe. Kulikuwa na some nini, indecent behaviors, accommodations hazikuwa enough manze. Sasa wasi wanagongania kwa milango za watu wa Malindi kwa sababu hakuna accommodation ya kutosha. Umesikia hizo?
Hizo sijasikia mi, hata nashangaa kwani watu walikuwa Summertides gani?
There was accommodation problem.
Ni kama tulikuwa different.
Accommodation problem nasikia. Ukigoogle iko. Wase walilia sana accommodation haikuwa enough. Maybe some were hiked. Hizo zijakufikia? Ah, Lynn bana. Lakini unajua unajifanya tu, si ndio?
Ah, hizo zijanifikia mimi.
Ziko watu walikuwa wanalala nje.
Hizo mimi zijanifikia.
Ma lodging zilikuwa zimepandisha, unaenda lodging manze imepandisha bei, inachezea huko za nini, za BNB huko.
Oh, lodging.
Malojo BNBs were like, I don't know, ilikuwa ni kaa siku ya Christmas. Yeah.
Hizo zijanifikia.
Ama you don't wanna talk about it because ni vitu ziko all over.
No, hizo zijanifikia, to be honest. Nazisikia na wewe.
Indecency zimekufikia, si ndio? Wasi walikuwa wanachoma, like wanachoma tu pure.
Ni wase kama
Si wase kama like the videos zina nini kwa mtandao.
But you know, I even saw, anaitwa nani? Nimesahau jina yake, ni host wa Homeboys Radio, having the same conversation.
Mwalimu Recho.
No, a guy. I've forgotten his name. Yeah, I think it's Tony Kibbs, if I'm not wrong. And what he said was very true, of which hii ndio inakuanga tabia, to be honest, 2mbili, let's be very honest. Even last year we saw the same thing. I'm in the events industry, I've been seeing the same thing until you wonder, is this the same event? Because even so, Tony keeps saying, so right now, because Summertides is the talk of town, so a lot of things will be said. Na hata kuna zingine zinawekwa zenye hazikufanyikia Summertides. You get, like those things hazikufanyika Summertides, but because
Kidondi ana call sasa.
Ni pick. Kijana wa Amerika.
Hiyo unasemaje 2mbili?
Niko vizuri sana. Hujajua hata kizungu bado, nimeshakaa Amerika wiki 2.
I'm doing fine.
Ah, we sasa acha hizo. Niko hapa na Lynn the Brand.
Yeah, hongera mazee, mwambie
Na uko hewani saa hii. Na uko hewani saa hii.
Hewani kuna nini?
Like nasema uko hewani, like tuko hewani.
Like you're doing a show or what?
Yeah, we doing a show, man.
Oh, got you.
Yeah, see, say you wanted to confirm something.
All right, let me know.
You know, I was telling Lynn, do you remember your first flight?
Yeah, going Zambia with you, yeah, I remember.
What capacity were you in my team?
Manager.
Okay. Unajua namwambia hapa hivi mambo mpaka za PA anaona ni kama mimi nampanga.
Ah, mimi hizo vitu zote za PR na kila kitu.
Kweli kido.
Together, man. Yeah, we've traveled a lot, man.
You know me, I don't believe 2mbili.
In Zambia, I remember when the flight left me.
Sinamwambia paka flight ikakuacha inafaa itoke saa 7 AM kadhani ni saa 2 mchana.
Ilikuwa Friday kuamkia saa 2 asubuhi.
Yeah, and you missed your flight.
Friday, nakumbuka very well. Mimi nikaparambuleti bwana huko bwana. Asubuhi naamka ndege ilienda.
KQ mzima.
Ah, ilikuwa ya Rwanda.
Tulitafuta sasa KQ.
Eh, mazee nikarudi home after 3 days. 2mbili alinisaidia tukaenda kwa hoteli yake tukakaa na yeye mazee.
Manze, sasa unajua vitu kama hizi naambia Lynn tuko hewani hapa, ametuletea stories za SUMMERTIDE. Na unajua Lynn tunabishana naye, namwambia World Cup ni kubwa kuliko SUMMERTIDE, anabishana na mimi.
No, on Lynn's capacity, like on what they've created for the Africa brand, SUMMERTIDE ni kama Afro Nation. So we different comparison.
Yes. Yes.
Compare SUMMERTIDE na Afro Nation ziko same.
Yes.
Ni vile sasa Afro Nation ameanza na SUMMERTIDE, Afro Nation ilianzia.
Ni international.
So we just need to take it to the next level.
Yes.
Now, hapo ndo tunamchallenge, tunasikia atapeleka SUMMERTIDE wapi?
So SUMMERTIDE pia
Atapeleka SA, atapeleka Nigeria, atapeleka wapi?
Yes.
Oh, nice. Ama tukue na wasanii sasa wa Nigeria wanakaa tu sasa SUMMERTIDE.
We don't need Nigerian artists, bro. We don't need Nigerian artists. We have great
We need SUMMERTIDE in Nigeria.
No, we need yetu hii SUMMERTIDE yetu sasa iweze kuattract the international audience.
Yeah.
How can we do that now?
Yeah.
Package it.
Au umeongea kweli.
Because kuna event fulani inakuanga nadhani Watamu ama Malindi ama wapi. Inakuanga every December na ticket moja sijui for like a week ama sijui inakuanga.
Ile Diani Festival ile.
No.
Najua hiyo event anaongelea.
Kuna jina weird.
Oh.
Jina festival. Na wase ulipa kama 100K for a week.
Oh, wow.
Just for the ticket. So big up to Lynn for what he created.
Thank you.
Watu walienda wakamisbehave, kuna watu walibebwa na magari nasikia hawakurudi bwana. Wasichana wana misbehave sana bwana.
Na unajua Lina anasema hakuna mtu alimisbehave.
Sijasema hivyo.
Wakenya kuna wale wana misbehave, kuna watu wanajifunza pombe for the first time. Kuna watu wako na tabia mbaya.
Kuna watu waliacha masuruari Nairobi.
Hiyo naye sijui, lakini people want to have good time na maybe tuseme sometimes some individual will misbehave. Yeah.
How is Boston, bro?
Amazing, good weather despite challenge kidogo. Kizungu yangu nilikuwa najifanya najua kuongea kizungu, kumbe kizungu yangu ni ya within Nairobi.
Nimeona kuna madhe, yani ushapata mpaka mama nimeona anakupikia githeri hapo bro.
Na huyo ni madhe naishi naye mazee.
Hey.
Toneli. Eh, ba.
Mgotee sana manze, nilipenda vile amekuweka hapo, haujasahau klabu.
Hata alinipeleka nikanunua sukuma, nikanunua njahe, nikanunua mboga, nikanunua niko na video, ni vile tu sasa sipendi kupost.
Boston unakaa place gani?
Nakaa Massachusetts.
Ah, Massachusetts sasa ndio Boston, ndio state. Alafu Boston ni one of the cities. So unakumbuka mimi 2017 nimekuwa Boston. Nilikuwa nakaa place inaitwa Lawrence.
Laurel.
Wewe unajua mimi nimeishi America.
Najua uliishi
Sijakataa, sijakataa.
Nauliza Lynn, Lina, unajua Lina nadhani mimi ni mtu wa kawaida.
Sijakataa.
Namwambia tukiwa na Kido tumefanya mambo kubwa.
The most travel artist. Umetravel kama Diamond.
Kuliko Diamond.
Diamond amekushindia tu business.
Ah, unajua Diamond ameenda place mbili mara mingi.
Wewe wacha kusema ukweli sana. Unasema
Hey. Sasa Kido manze, tumeshukuru sana unatupea updates za World Cup. Pale unaenda na timu gani?
Wallahi tumekuwa tukipush for the African nations to do well at the World Cup, and this time they did very well.
Yes. We are hoping for nani mo.
Last 32. So we saw what happened yesterday. That's a conversation, but it's a learning curve for the African nations. So for me, what I'll say, I'm rooting for Morocco to go to the final.
Yes. Wow. Morocco is facing France tomorrow.
They can do it. They're facing France tomorrow. They can do it. And then I don't see any team stopping Morocco because tukiangalia vizuri 2mbili, with the knowledge niko nayo ya mpira kidogo, nikiangalia system vile ziko, naona nikiangalia hiyo bracket ya Morocco ikipiga France inaingia semi-final.
Eh. Eh. Yeah.
So if Morocco goes to the semi-final, sidhani kama kutakuwa na team ambayo itazuia sana Morocco kuproceed from there. And then pia ukiangalia the other side, unaona kuna Spain ama Belgium. So if Morocco wins against France, either watapatana na Spain ama Belgium. Na for them, I don't think it will be a hard match. The biggest match ni repeat of 2022 when Morocco faced Spain in the semi-final of the FIFA World Cup. Nakumbuka?
Yeah, I remember.
Ile ulikuwa Qatar, ulienda Qatar. Nakumbuka ulikuwa Ah, mimi sikuenda, mimi nilibaki.
Tulikuwa na wewe Qatar. Ah, wewe uliwachwa. Wewe ulibaki.
Yeah. Alafu ukiangalia hii side ingine, England na Norway. So for me, I want to see semi-final of England versus Argentina, but kuna watu wanasema Switzerland inaweza piga Argentina. So 2mbili, for me, nikiangalia hii nataka Morocco ifike. If not Morocco can reach at the final, then I want to see a repeat of the 2002 final, Argentina versus France. And then hakuna kitu tamu kama kupata revenge.
Kabisa. Ndio hiyo. So kaka,
Yeah, so hopefully I'll be going for the matches. So nitakuwa match ya Argentina nitaonea na mafans kwa festival, lakini ya Spain na Belgium nitakuwa uwanjani.
oh, ndio hiyo. Asanti sana ndugu yangu Kido from SPM Sports representing in Boston, Massachusetts.
Marekani, Marekani, kombe la dunia 26.
Ndio hiyo. United States of America.
Ah, maisha kuzuri huko bana.
Mazingira tu ndio tofauti, chakula nimeona ume maintain.
2mbili, mbona hukuniambia nikuje Amerika mapema bana?
Yeah?
Mbona hukuniambia nikuje Marekani mapema bana?
So unaona sehemu ni nzuri.
Ah, bro, yani it's only when you travel you appreciate.
Yeah.
Hata ukiona kwa movie bro, achana na story ya movie. Ukiona kwa story ya Kido, achana nayo.
Kuja ground.
It's only when you travel.
Kuja ground.
Ukifika ground America, you'll see bro, yani unajifanyanga unajua ati Nairobi wewe ni mjanja bro. Hakuna.
But Kido, acha tukimalizia, wewe umetaka kwendaga America for so long manze.
Sana.
For so long.
Kama unajua,
Wacha, that's a story for another day. Tusikule time ya Lynn hapa ameanza kuzima ananiambia stories za Summertides. When you come manze, we need to have a sit down.
When I come back,
Yes. And you are a big inspiration to the youth manze.
inshallah.
You are a go-getter bro.
Thank you. Hata mimi support sana.
Nilikuwa na
Big up to you 2mbili for supporting me, for giving me a chance to work with you, to learn from you.
Any day from any day bro.
And despite we only went for one international trip before uamue kuenda peke yako, but ni sawa.
Usitense, ulikuja kai inaishaisha, but we thank God for the little he gave us, the time he gave us together.
But I want to see you back on the international flight.
Soon soon manze, soon, usiwahi tense.
The world is there for us to travel. Even Lynn, mwambie ni aje. I look forward to
Lynn ametoka bado ananuka South African Airline hapa.
Ah, Lynn nzuri ametembea anaona the world and appreciate the world. But I want to see Summertides imeenda Ghana. Unaona, these are the areas. Unaona?
Nataka kuona
Yeah.
Lakini wasilete Nairobi.
Summertides Kumasi. Yeah?
Wasilete Nairobi, baki tu Malindi huko.
Walai, si ndio? So bro manze, we you have a good time. Gotea, umesema anaitwa nani madhe?
Naitwa Nelly, na niko na Sara hapa, big up to Sara, niko na Regina pia around me, big up to Regina, Kare, tuko na Shuru. And then niko na mabeste zangu hizo maside zingine, like Thursday naenda Los Angeles, Friday, Saturday nitakuwa Kansas, Sunday nitakuwa Houston.
Wow. Amazing man.
Yeah, so kama naenda kuonana na Karis by the way.
Oh, Karis, gotea sana Karis.
So nitakupigia nikiwa na Karis. Nikiwa na Karis nitakupigia.
Gotea sana Karis. Eh, mgotee sana.
Nitakupigia nikiwa na Karis.
Wazi, tafuta Njoro pia mgote Owago.
Ama ufanye celebrate kwa WhatsApp.
Itaweza, wacha tuone vile tuta nini, unaweza pia ipiga tu uwakilishe tu hii nini. Nitakupanga, wacha the free time tutaongea fiti.
Haya bro, all the best, bro. Keep doing what you're doing, man.
All the best, man.
And be safe, man.
Man, keep pushing manze.
Thanks for the support.
Ground iko safe.
Thank you, brother.
Anaitwa Silver Kidole. Ah, nimesahau kumuuliza hata story ya DJ. Unajua vitu mingi, so unaona vitu mingi nikwambia. Nimesahau kumuuliza story ya DJ.
Nimeamini sasa.
Yusuf.
Sasa nimeamini.
Huyu kwanza mama yake anapika mandazi pale Bungoma. Yusuf. Kido is a very humble guy coming from a very humble background pale Bungoma. Yeah, no, Kido amekuwa akitaka kwenda US toka kitambo. Hata kuna time chini ya maji direct utakata ipata. Unajua mpaka unajua hizi design wa wasanii wengine uendaga nikaa unaenda unaolewa na mzungu. Tushai organize hiyo Steve nani Kido ndio apate tu hiyo direct visa. Ah, Kido ametakaga kwenda America toka kitambo sana.
At least sahii ameenda. Good thing ni ameenda na ameenda doing what he loves, what he's passionate about. So shout out to you. Vile, Kido is one person who loves, he really loves giving me my flowers.
He's a very hardworking guy.
Yeah, ananipeanga flowers. Kido anakuanga always the first person to cheer me up, to congratulate me, to give me my flowers, to support me, anything. So hata mimi, shout out to you, Kido. You're doing an amazing job.
Pokea maua yako. So umesikia hata watu wako America wanajua Summertides wase walichoma.
Basi unasikia Kido amekwambia tu kuna Wakenya wako na tabia mbaya.
Ya, Wakenya ndo walikuwa Summertides. Yeah. What is
But also what I was saying is we have tuko na tabia ya inaitwa kudandia what's trending, like a trending topic. So right now mi kama Lynn probably sijakuwa nikipata traction nataka ama sijakuwa nikipata like good numbers, likes, views or something, and right now ni Summertides ina trend, and kitu ina trend sama, kitu inafanya i trend ni hii story. So hata mi naenda natafuta tu video zenye si za Summertides, pia mi naekelea tu. Nasema, Yeah, from nowhere tu, because most of these videos, honestly speaking, zingine mingi zao hata si za Summertides, but because people are going with the wave, and I've seen this, Summertides is not the first event yenye nimeona.
Oh, from nowhere tu.
I've seen this in several events zenye na work nazo. You know something, you'll see something until you're like, "Hey, but hii," na ukichunguza na uangalie vizuri, si ya hiyo event. So it's the same thing, like right now everyone wants to be anataka aonekane anaongelea Summertides because Summertides is trending. So mtu atakame up tu na content, ataivuta tu mahali na huko akuja irushe aseme hii ni Summertides, hapa ni, you get? Yeah.
Oh, now I get.
So hata we unajua these things happen.
Yeah, I know. So the next Summertides, it's annual.
Yeah, it's annual. So we always do it once per year during summer, which is in July. Utamu wa kitu ni kutoifanya mara sana.
Once in a while.
Get. So at least unafanya unaweka watu hiyo tamaa waingoje. So the next one will be next year. However, we have another event in December. It's called Beach Please. Hiyo ni ya kuvuka mwaka.
Beach Please, still the same company.
Yeah, the same company. Yeah, it's still the same company.
Beach Please. So it's just along the beach.
Inaitwa Beach Please. Yes.
So we'll have a lot of beaches.
Yeah.
We'll be there.
We love curating festivals. Yeah, so Summertides itakuwa tena next year July. So dates tuta announce.
So which criteria were you using to get the DJs or generally the performers?
Sasa unajua, 2mbili, unaniuliza maswali zenye nikijibu hapo unataka watu wanicook, si ndio?
No, as in you just giving us your mind.
Yeah. So of course criteria number one ni supporting our own. And that's why you see Summertides has like the biggest number of our stars, like our Kenyan stars. You get? So of course we had DJs from outside the country, but not as many as our own. So the The first and biggest criteria ni supporting our own. Get? So at least to support wetu kwanza before tuende nje. I don't really think ati kulikuwa na ile ya ndani kabisa ya, because like I've said, yetu ilikuwa ni kucurate bash. So as long as you can give us a proper bash, you're in. As long as you can give us a proper bash, kwa ndani.
Na kuingiza.
Kabisa.
So budget ya the whole nini ndo umesema utuambii?
Budget ya?
Ya the whole Summertides, like approximation of what you guys spent.
Ay, no, wacha tusitumie figures.
But it's in billions, eh?
Of course, the 3 days, Summertides is the first, you're the first event in Kenya to book over 50 acts at the same time. So, of course, again, unajua si two bob. And logistics tu zote generally. So figures, wacha tusiongelee, but of course, unajua tu, a good event, if you want to put up a good event, you must be ready to spend good money. And not just an event, even me as a person, even me as a brand, if I want my brand to stand out, at some point lazima ni make sacrifices, na hizo sacrifices zina entail using money. Yeah.
Okay. So some nini, some wanaitwaje, waombaji ama some religious leaders wamekashifu pia nini Summertides. Do you think these concerns will affect the next nini festival or the next gig?
I don't know, I can't really say. I can't really say.
Or as a team, what are you doing to make sure hizi vitu zote, ma complaints zote mumezisquare manze, hazita affect the next nini? Ama nyinyi mnazilet tu zislide?
Of course, as a team. No, not really. Of course, as a team, there are things that, of course, we will be working on internally. Then, of course, siwezi disclose live on air. Yeah. So, tuko sawa tu, tuko sawa.
All right. So Lynn manze, shukran sana for coming and manze una inspire sana even the upcoming ma PR managers, eh? We ni mtu wa PR.
Yeah.
We ni mtu wa PR.
Correct.
So nimeona pia wakijaribu kucompare pia Summertides. You know, for us millennials we used to have ile mbaya sana Masaku.
Masaku.
You remember Masaku Sevens?
Masaku Sevens.
Huko Macha. It used to be very crazy, ile ya rugby. Do you think it's bad for people to compare the two? Ama what's your take?
I think, I don't know whether comparing the two is fair, kwa sababu sa unajua, like I saw ni Shiro ama ni nani, someone said kila generation iko na nini yake. So hiyo ya tukitry kucompare Masaku, but Masaku Sevens surely na Summertides. Summertides hata ni church. Ukicompare na Masaku Sevens, honestly, Summertides hata ni church.
Masaku ilikuwa mbaya.
You can't compare the two. Because Summertides, we are just young people who just want to bash. Like the whole year, ama from the last Summertides, which was last year, July, until this year, July, which is like the whole year. A lot has been happening in the country. Tumechoka stress, unaamka, unasikia tu kupiga nduru, I don't know what. So this is the one time that me as Lynn, I feel like, wacha niende tu nikapigie nduru yangu kwa beach. Ni have a good time, ni listen to good music. Because Summertides was a proper festival yenye ilikuwa na food, ilikuwa na drinks, ilikuwa na games, kulikuwa na wenye wanataka kucheza pool wanacheza, wenye wanataka kuwatch World Cup wana watch. We had big screens there showing World Cup. Wenye wanataka kuchorwa tattoo, wenye wanataka face painting, wenye wanataka like
Kulikuwa pia na wase wa face painting huko?
Yeah. It was a proper festival. So, yani unakuja tu, una bash. Like for Summertides, yetu tu ni kubash. Like, hatutaki kukosea anyone. We don't want to step on anyone's toes. We just want to have a good time, tutoe stress.
And all that. So comparing it to na Masaku Sevens, I think that's a bit of a stretch. Because Masaku Sevens ilikuwa, it was crazy, hata unajua.
Yeah. That ile ilikuwa crazy ile.
Ilikuwa crazy sana.
But it used to be more fun with the millennials. That's why I think wana feel like Gen Z ni kama wameharibika, 'cause for us now sasa tuko tena level ingine ya miaka.
Wewe mmezeeka.
Sisi age imecatch up manze. But
Mmezeeka sasa mnashindwa hii ni bashi ya aina gani?
'Cause hii SUMMERTIDE nasikia kuna watu waliachwa, people broke up, nini nini. Kulikuwa mpaka na Kenyan Prince, sijui amefanyana nini, I saw his video trending. Vibe ilikuwa imeshika, vibe ilikuwa inabamba.
Yeah, so you can't compare the two honestly, because Summertides, I mean, this is not the first time tunafanya Summertides. Na this is only the first time hizi vitu zina happen. You get? Masaku Sevens ilikuwa ni zote zote zote. All the editions tu ziko na, you get?
Yeah.
So just like Kido has said, like ni mtu mmoja, watu wawili, but it's not like hiyo ndio the nature, that's the picture of that event. That is not what we want to portray. Yeah, so if we put the two together, hapo tunakuwa unfair to Summertides.
Lynn, you have also represented a lot of award nini ceremonies, eh? Zenye pia umekuwa part of, na kumekuwa na scandals mob sana za people buying the awards. What can you say about that tukimalizia? Because it's now a disease, hata msee akinominatiwa award aoni haja ya kunominatiwa kwa sababu anajua tu already kuna jamaa kwa hiyo group ashanunua hiyo award.
Ashanunua. Yeah, I think what I can say, awards zilianza zikiwa very good thing. Zile back in the days, kina Groove Awards. And people were really looking forward to winning the awards because zilikuwa genuine. Ule mse amepiga job, amepata votes, ndio ana win. So as someone who has been part of the award ceremony, okay, to be very honest, na sisafishi juu niko on air, sijawahi kuwa part of yenye wanauza. Because you see, for me, 2mbili, any project that I work with ama I work under, also my integrity and my brand comes first, because ikichoma nimechoma, you get? Lynn alikuwa part of it, so hata Lynn yeye pia. So I don't usually just work with people ama work on projects for the sake of working. Yes, money is good, but pia mi nakuanga na weighing scale yangu. So nikiona hii ni kama haiendanishi na nini zangu, then I'll not do it, hata kama inalipa fiti, you get? Because nakwanga very overprotective with my brand. Hii ndo inaniekea food kwa meza. So kama hizo za kununua, sijai work na yenye wananunua, because zote that I've been part of, tunakwanga tunatakanga kukua as genuine as we can. This person amewin legit, ile ya ukweli na ukweli tumepata hizo calls. Personally, nikiwa ndani ya hizo team, nimereceive those kinds of calls.
Msee anataka kupurchase.
Msee ananicall tu, ananiambia ni aje to make two deal.
Anataka kufika bei.
Mimi sasa nataka tu unipatie hii award, unataka how much? You get? Personally, ukweli, I've received those calls, but answer yetu tu inakwanga, for this one, us, we don't do that. So sisi yetu tuna work na transparency na mwenye ameshinda, you get? But I feel like ime demoralize a lot of people na ime kill the importance of awards in our country, because like right now, hata saizi niamke niweke awarding ceremony yangu, people will be like, "Ah, hiyo tunajua tu," and then wakiangalia category waone 2mbili ako hapo na 2mbili anakaanga ako na mfuko, "Ah, wacha nisijisumbue, hiyo najua tu 2mbili atapewa," you get? Yeah, so I feel like it's a bit unfair because pia kwa the same award ceremonies kuna a lot of people, talented young people who genuinely push for these awards, like wana push for votes, wanaomba kura literally, you get? So it's unfair for watu kama hao. And if it's a norm enye inaweza stop, then mi inaweza suggest it stop, like, for the sake of people who genuinely, kuna mtu akishika hiyo award hivi ana feel the need to keep going and the need to keep fighting and the need to keep pushing hard kwa area yenye yuko. Yeah, so me, I think What I would say ni tuache kuuza awards, jamani. Tuache tu watu washinde genuinely. I know we want money. I know it's business at the end of the day, but hey, if we can go back to the way they used to be back in the days, then inaweza kuwa fiti.
Alright. Tukimalizia Lynn, kwa msee hajakuona lately kidogo, ni gym ulienda, ulimeza matembe, what did you do to your body? Unakaa fiti manzi.
Why?
Hey. Mi nimeanza kuona kitambo. Though wewe si mtu wa social media, social media.
Yeah, true, true.
What did you do to your former body?
Ati my former body.
Ukafinya yani kuna vile
Nilikuwa tu intentional. For me ukweli nilikuwa tu intentional. Let me tell you, so umenijua kutoka kitambo. There was a time I nilikuwa big. And then one day I just decided to kujipima kilo. Nilikasirika 2mbili. Like I was just mad at myself. I was like, huyu msichana mdogo mbona ako na kilo za mtu mkubwa hivi, you know? And I just took it upon myself to change, like change how I'm eating. Yani nilifanya tu, nilikuwa very intentional about it because nilikuwa nataka sana niliona nikiendelea hivyo the next time nitapima hiyo weight. Hapa kwa hii mlango nitakuwa naingia na side hivi kwa sababu ya kuwa mkubwa. Yeah, so hakuna kitu sijameza tembe. Honestly, mtu asiwadanganye. So sijameza tembe yoyote, sijafanya Ozempic, sijadunga anything. Nimekuwa tu intentional.
Ni mwili imecooperate.
Mwili tu imecooperate na pia mimi nimekuwa na discipline ya vitu nakula, vile nakula, na the ka lifestyle tu naishi in as far as taking care of myself and my body is concerned.
Oh, wow. Oh. So thank you so much, Lynn, for coming.
Asante.
Next SummerTide, mdosi manze tupeleke Summertides next. Sisi pia tuende tupigwe na upepo wa bahari mzee.
Next birthday kujeni.
Si ndio?
Hey, next kujeni. Hey, we would love to see all of you.
Yeah, we'll be there.
Next Summertides, please.
Tukuje pia si tutekwe pia.
Mubook mapema mapema. Unajua sasa Summertides ni hot cake.
Mapema.
Usipofanya bookings zako mapema, ndege inaisha, SGR inaisha, manyumba zinaisha.
Tuna book Januari. Januari tuna book.
Ndio maana unasema story ya manyumba kuisha, wao walibook late.
Tutabook mapema.
Ujanja ya Summertides ni mapema ndio best.
Ujanja wa Summertides ni pesa. Unaweza kuwa unataka kubukio mapema lakini hauna pake.
No. Nani alisema, anaitwaje? Chunky Love or someone alisema Summertides unahitaji tu 3500 ya SGR.
Alafu
3000, 1500 kwenda, 1500 kurudi.
Kuna mademu walikuwa wanaenda kuset huko na nini, wamebebwa na mashpoa na Tahmid, wanafika huko tena from nowhere wako ndani ya private.
Ukifika ground
Wanatesa na ma private cars huko na mabikini na dem tulikuwa na wewe kwa mashpoa. Dem amekuja na SGR ameachwa pale Makindu. Ashaanza kuset ku Summertides washindwa. Wengine mpaka walikula fare.
Yeah.
Si ya kurudi, wamekwama huko. Wanaanza kuomba lift.
Oh. Oh yeah.
Ati nisongeeni tu mtaniacha sio Kimau.
But no, for real, it's an amazing experience. You guys should come next year.
Yeah, we will.
We work too hard to make sure it's one of the best experiences.
All right, no problemo.
Yeah.
We shall be there. So thank you so much, Lynn, for coming to Mint Glint Studios. This is where, as you can see, this is where we have the best space for podcast. Na pia tunashikilia pia wale wanaanza.
Yes.
Tuko na equipments hatari hatari.
Yes.
Photography ni hatari.
Kabisa, naona.
Videography indoors and outdoors hatari.
Studio mpaka tuko na dressing room, nimepelekwa dressing room nini.
Wewe nakwambia. Si wewe umeona?
Yeah. Nimeona.
At least umesema.
Yeah.
Yeah. So, ladies and gentlemen, you can go to our website, Mint Glint Studios, and check out every kind of production activities tunafanya, live streaming. Unaona hizo vitu vinde udu.
Yeah.
Sisi manze tulimwambia hapa vitu naweza mpelekanga live aache kubafa bafa. Juu vinde anaweza kwa ana nini, ana stream tao, ana hang kidogo tena ako ndani, ikirudi ako ndani ya mat. Nashindwa, form ni gani hapa vinde?
Sawa, as we close, also allow me to give you flowers pia wewe.
Mi natakanga real flowers ziko wapi?
Real flowers nilikuwa nimekubebea, lakini sasa Wacha nikupatie hizi zenye hazinyauki.
Hujabeba?
So pia wewe you do an amazing job. And if there's one person that I know anapenda kushika watu mikono, wewe unatokeanga tu na talent, sijui umetoa wapi.
Yes, thank you.
Tunashtukia tu ameboom, like amekuwa
But zingine si zangu walai. Kama ya Marion, hiyo talent si yangu. Manze, ile ni Kanyari alidiscover na Mosiria.
Unasema Marion. Unasema hiyo ni Kanyari.
I know.
Hiyo si yako.
Manze.
Hey, but to be honest, I think uko na heart ya kuinua watu sana sana, like a genuine heart, si kujifanya, you get.
Thank you.
And that is something that not everyone can do. So receive your flowers.
Thank you so much.
Tunaweza kosa kukwambia daily, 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 but you're one person wenye tuna appreciate sana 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 sana.
Manze, I really appreciate, manze. Ningelia lakini nitalia ni mkizima hii kamera bana. Sitaki kutrend bana. 2mbili gets emotional after receiving his flowers from Lynn the Brand. Anyway, guys, thank you so much.
Yeah.
You can find Lynn the Brand, interact with her at Lynn underscore Lynn the Brand, si ndio?
No underscore. Yes.
Yeah, pale kwa all the socials. Utaiona tu imeandikwa hapo mavitu zake zenye anadu na inakwaga nini hizo mabold.
Yeah.
Yeah, in bold nini nini.
Ndio usijifanye ukuona.
Manze. But she means what she does, manze. Si ka sisi naweza kuambia sisi ni wase wa PR na hakuna kitu tunajua. We are not professional. Sisi tukutane Biashara Street tukudanganye, tukumezee do. But Lynn will do it. She is meant for that, manze. So slide in the DM, interact with Lynn. You can also namba zako ziko hapo, si ndio?
Namba zangu ziko hapo, watazipata.
Yep. So guys, thank you so much for watching. It's been amazing right there with my super directors. Mtu kama Vic Mula mwenyewe, executive producer huyo, alafu na director hapo hivyo wanaitwa director of photography.
Tuko na director mwingine ako hii side ingine.
Anaitwa George. Director, huyo ni director.
Director Noni.
Huyo ni director. And this is directly to her. Noni.
Direct her Noni.
Yeye amekuwa akitupea ma smiles hapo za to keep going.
One of my biggest supporters and cheerleaders as well.
Yeah, manzi. Anakaa single, tupe handle wase wa slide. Next time. So ladies and gentlemen, thank you so much for watching. Until next time at Summertides.
Yes, please.